Ukitaja jina la Issa Azam ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba Sports na alikuwa sehemu ya mashabiki waliohudhuria kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Pamba ambapo Simba ameondoka na ushindi wa magoli 4-0. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na ushindi huu ambao sasa waenda kuwafanya wanakutana na Yanga?
Nusu fainali iliyoingia Simba imeingia kibabe. Kichwa cha habari, Simba yampa mtu stuli akawekee taa. Simba yampa stuli mtu akaenjoy barabarani. Simba yampa mtu stuli akakalie ndani. Hii bro sio masiara wewe. Na sisi sio nia yetu kumfunga bao 4.
Hiyo ndio kichwa cha habari.
Rangi alovaa. Mimi nilijua Yanga ujue.
Eh?
Nilijua Yanga. Baadaye ndo ananiambia sisi ni Pamba. Kumbe Pamba. Jamani waacheni.
Umechelewa kusema.
Kwa sababu Sako Banda wanachukua mpira kwa sasa we Sako we Banda wewe. Utaua watu ujue. Kwa sasa hii ni ustaarabu wa Simba. Mji umetulia, mji uko shwari, rais katulia, amani ipo, na tumewaambia sisi Yanga wachague uwanja wenyewe.
Alafu nyinyi?
Jezi ya Simba ya ushindi leo hatujavaa ya FA. Ile ya hivi ile. Unajua jezi ya Simba ile. Ilimtia Dar City mzigo, ikamtia Masababiro mzigo. Sasa kama wadogo hawa.
Bwana anamzungumziaje Kibu Dennis kwanza?
Kibu Denis mzuri sana, anajua sana cha kufanya, na sisi kama timu tunamshukuru sana. Sana sana Kibu Denis. Mungu amjalie sana, na ukweli ni kwamba huwezi kuamini. Yeah.
Bwana shukrani sana.
One love sana. Nashukuru sana bwana. Simba ndio hii, tunawaambia Yanga wachague uwanja wenyewe. Wenyewe wanachagua uwanja wenyewe. Wenyewe.
Alafu kesho anacheza na Dodoma.
Sisi tumeshaiwa tuhusu, nimwambia tu Mheshimiwa Mavunde hii mechi ni ya kwake na yeye ni Yanga, na unaambiwa mchawi mpe mwanao akulelee. Mchawi mpe mwanao akulelee. Mavunde tunakuomba ndugu yangu. Mavunde tuko chini ya miguu yako. Mavunde baba, Mavunde mzigo wa kwako. Mavunde mheshimiwa Mavunde. Mimi ndugu yangu mtu Dodoma mimi. Mavunde baba, Mavunde, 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 mechi ya kwako wewe Mavunde. Ukifungwa ni wewe Mavunde. Mechi ya kwako Mavunde.